Dakika 90 magoli uhakika, wanaona donge hao wanyonge, sana sana majirani wanaona donge hao wanyonge.
Kila.
Shikamoo DJ.
Ah, marahaba, vipi?
Ah, safi vipi?
Safi, kwema.
Ah, kwema.
Naona Yanga mna raha, mnaimba tu na nini yani eh?
Eh, tunalala wapi ticha?
Eh.
Tunaimba tu mradi kujifanya tuna huzuni, kumbe tuna huzuni tu hapa.
Huzuni ya vipi?
Si ile semaji letu la mabingwa limefungiwa.
Ah, sema make nyinyi mna wasemaji wawili unajua.
Eh.
Kuna yule ambaye kidogo damu yake imelala lala yule.
Eh.
Na kuna yule ambaye ndio Kilopolopo yule.
Kilopolopo. Eh, yule kilopolopo bwana amefungiwa. Na sababu ilofanya afungiwe.
Miaka mingapi kafungiwa?
Kafungiwa miaka 2 na faini ya milioni 20. Na sababu ilofanya afungiwe ndio
Sababu nini, kwa nini wamemfungia?
Sikamtukana mwenye mpira. Kamtukana mwenye mpira wake.
Eh? Sasa
Sasa nafikiri kimetokea nini? Mwenye mpira akasema bwana mimi siamui. Ila mimi nawaachia kamati ya maadili. Kamati ya maadili ndio anaamua hatima nani? Hatima ya Kilopolopo.
Na hiyo kamati ya maadili inateuliwa na nani?
Sasa kamati ya maadili si imeteuliwa na mwenye mpira wake.
Kwa hiyo huyo mwenye mpira akatukanwa?
Eh.
Na huyo huyo mwenye mpira ndio aliotengeneza kamati ya maadili.
Eh, katengeneza kamati ya maadili mwenye mpira wake ndio katengeneza.
Kwa hiyo nyie washabiki wa Yanga na lile semaji lenu mkawa mnasubiria hukumu kwenye hiyo kamati ya maadili iliyotengenezwa na huyo huyo.
Eh, tunasubiri sasa kufanyaje sasa?
Basi nyie mlikuwa mnasubiria meli pale stendi ya Mbezi.
Ha?
Kweli nyie wapumbavu.
Sasa teacher.
Nyie mlikuwa mnasubiria meli stendi ya Mbezi.
Sasa teacher, meli na stendi ya Mbezi wapi na wapi? Teacher naye bwana ya.
Please don't forget to subscribe.